Unapiganaga vita vyako vina. Baba toka, shetani toka, shetani nitakusemea. Shetani nitakusemea kwa baba, nitakusema, nitakusema, nitakusema. Hakuna kusemea shetani. Kama vile jana lina nguvu leo
Na milele
limeinuliwa. Ipa basi.
Limeinuliwa neno lako
Ay, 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 ay.
kama vile jana lina nguvu leo na milele.
Ipa kwa raha basi. Sema tena lime. Hilo neno. Hilo neno. Andarabasuka yanda.
Liwa neno lako kama vile jana lina nguvu leo milele.
Kama jana lina nguvu. Lina nguvu. Unaweza ukampigia Bwana makofi. Unaweza kumshangilia Bwana zaidi. Unaweza ukafanya zaidi ya hapo. Unaweza ukafanya zaidi ya hapo. Shangilia mbele za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Daudi akasema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Mzee Bidii hupo, kwa Mungu hakuna wazee, wote ni watoto. Tukisikia nyumbani kwa Bwana tunafurahi, kwa kuwa tunajua kuna majibu yetu. Kuna aliyetuchagua toka tukiwa kwenye matumbo ya mama zetu, akatulinda na ajali, akatulinda na hatari, akatulinda na mikosi, akatulinda na balaa, akatuchagua toka asili, akatununua kwa damu yake, akatufanya kuwa wafalme na makuhani. Tunamiliki kwenye nchi hii kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kaa. Unaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Na mkono wako namna hii, sema nakupenda Yesu. Sema tu maneno, ni machache lakini ni mazuri. Kwa hata nilipopanda hapa nilikuwa namwabudu Mungu, nilikuwa simwabudu mtu. Nilikuwa namwadhimisha Mungu aliyenipa neema ya kuiona siku ya leo. Ni wangapi ambao walitamani kuiona leo hawajaiona? Kuna mtu kama wewe alilala kama wewe, amepanga mpaka nguo za kwenda kanisani, lakini sasa hivi anaingizwa mochari. Hatima yake imeishia hapo. Pesa zake zimebaki benki. Vile vitabu alivyotengenezwa aviandike hakuweza kuviandika. Ile nyumba aliyokuwa amewekewa ajenge hakuweza kujenga. Ule utumishi aliyokuwa ameambiwa atafanya ameshindwa kufanya. Na mwingine alikuwa ananena kwa lugha kama wewe, lakini hakuamka. Nimemshukuru Mungu kwa mahali hapa, na jina langu ni Pastor Lightness. Nimeokoka na mpenda Yesu. Zamani nilikuwa daktari, kipindi cha Didia anakuja KCMC nilikuwa pale daktari. Ila sasa hivi ni mhubiri, niko madhabahuni na daktarisha watu. Na nawasaidia watu kiroho. Nimeona mwilini napoteza muda. Acha nihamie huko rohoni, maana magonjwa ya rohoni ni mengi. Hayatibiki hospitalini. Mnakuja kule mnatuchosha. Nilikuwa nimelala nikachomwa mshale, nipe dawa. Nakupa dawa gani? Usiku. Hilo ni pepo, kemea litoke. Kwa hiyo nikaona acha nirudi kwenye hichi kibarua ambacho wengi wanakikimbia. Daktari wa roho. Na ninamshukuru Mungu kwa hilo na sijuti. Hey, umeachaje kazi? Kazi niliumbwa kwa hii kazi. Kule nilikuwa najitafuta. Ile ilikuwa ni picha ya mwilini, hii ndio ya rohoni. Na huu ndio uhalisia wangu na ninafurahi, na raha. Naambiaga watu katika watu nafurahia maisha ni pamoja na mimi ninachokifanya. Niliumbwa kwa hiki. Kwa I'm very happy. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana na nimebarikiwa sana kuwa hapa kiukweli. Na nimemwona Mungu kwa viwango vikubwa. Lakini Biblia inasema ni bora mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama unaandika unaweza ukaandika Wagalatia 5:16, unaweza ukaandika Wagalatia 5:22, 5:24, na inasema na hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na tamaa zake mbaya na tamaa zake mbaya na mawazo yake mabaya. Those who belongs to Christ have put to death. Yani wameua mwili. Unajua Kiswahili kidogo kilitafsiriwa na Waislamu huko Zanzibar. Ukisoma theology, nimesoma degree ya tatu ya theology. Kwa hiyo naelewa kidogo. Waliotafsiri mara ya kwanza Wazanzibari walikuwa wanajua Kiingereza zaidi, Kiswahili. Kwa hiyo kuna maneno hawajaweka ile uhalisia au hawakupata maana. Kwa hiyo kuna jinsi Kiswahili kimepwaya. Au ni uongo wa Waingereza walioko hapa? Sikweli mchungaji, Kiingereza kina maneno fulani hivi ambayo ni yana uhalisia zaidi. Those who belongs to Christ Jesus have put to death their human nature. Unaweza ukanielewa hapo sasa. Mpaka mzee amesema yes. Yaani wale walio wa Kristo wameua, sema wameua asili yao ya kale, human nature.
Wameua asili yao ya nini? Ile asili ya Adamu, ile asili ya kiburi, ile asili ya uongo, ile asili ya usengenyaji, ile asili ya kutokuweza kumwabudu Mungu. Maana Yesu alipokuja, cha kwanza alikibomoa kiambaza kilichokuwa kimetutenga sisi na Kristo. Tunaweza kuingia patakatifu patakatifu. Sio tena makuhani wanaingia tu. Kila mmoja anaweza akanena kwa lugha. Kila mmoja anaweza akaomba uponyaji na akapona. Kila mmoja anaweza akamuona Mungu kwa namna yake bila hata msaada wa kuhani, kwa sababu zamani ilikuwa lazima kuhani aingie kule. Sasa hivi hakuna kuingia kule. Tukizama tu kila mtu anaingia kwa wakati wake. Haleluya. Lakini uingii kwa hii nature ya mwili wa kawaida, unaingia kwa ule mwili wa roho. Ama anasema ikiwa roho aliyemfufua Kristo katika wafu, Warumi 8 mstari ule wa ngapi? Wa 11 nadhani. Yes. Anakaa ndani yenu, ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Umenielewa hapo sasa? Yaani anasema roho wa Kristo anayekaa ndani atauisha miili yenu, sio roho zenu, ulio katika hali ya kufa. Yaani maana yake huo mwili lazima kwanza ufe. Kuna mtu ananielewa? Mzee Leonard tupo. Na kufa nikamwambia sio kitu cha siku moja, is a process. Kila siku unavyomjua Mungu kuna vitu vinakufa. Nataka nikujue Yesu, si ndio hivyo? Siimbi, nafundisha kwa mimi ni mwimbaji. Kwa hiyo mimi nafundisha kwa kuimba. Kwa roho wa Mungu aliyemfufua Kristo, sema roho wa Mungu. Mimi napenda kufundisha na kuongea. Wadada mpo, afu nyie vijana si nitawageukia, subirini baadaye. Ikiwa roho wa Mungu, semeni basi, aliyemfufua Kristo katika wafu. Yaani Roho Mtakatifu alimfufua kwanza Kristo katika wafu. Yesu alifanyika mauti ili apigane na mauti. Asingeweza kupigana na mauti bila kuwa mauti. Haleluya. Waebrania nadhani 4:12 pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikiwa roho wa Mungu, sasa roho wa Mungu ni Mungu. Nikisema roho mchungaji Marandu ni nini? Si Marandu. Roho ya lightness is lightness. Alafu sisi ni roho, najua Tunakaa ndani ya nini? Huu mwili sio, mimi naongea hapa sio mwili mnaona nimevaa gauni. Mimi ni roho. Ndio maana nikiondoka hiyo siku Mungu atakayotaka mtakuwa mnaangalia tu yule pale. Lakini mimi sitakuwepo naongea. Mimi ndio roho sasa. Na wewe unaongea ndio roho. Sasa ikiwa roho wa Mungu aliyemfufua Kristo katika wafu, yani alienda akaufufua mwili wa Kristo ambao ulipigwa kwa sababu ya dhambi, ukasulubiwa kwa sababu ya, ndio tunaingia mwaka Pasaka hapo. Au nafikiri Pasaka ni kuikumbuka tu damu. Lazima ujue kwamba kama Yesu alikufa na wewe lazima ufe, ili Pasaka yako iwe na maana. Haleluya. Ikiwa roho wa Kristo aliyemfufua wa Mungu aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu. Wangapi roho wa Mungu anakaa ndani yao hapa? Inua kwa ujasiri. Kuna watu hawaelewi eti wana roho wa baba yao, wana wokovu wa baba. Baba yangu alivyompokea roho na mimi nilimpokea. Never. Ana roho wa mume wake. Ikiwa roho wa Mungu aliyemfufua Kristo katika wafu, yani akamtoa kwenye mauti, ambayo mauti sisi wanadamu wote tulipokea pale bustanini baada ya Adamu kutenda dhambi, mwanadamu akafa. Maana yake mahusiano ya mtu na Mungu yalitengwa. Tulikuwa hatuwezi tena kuingia patakatifu tukiabudu. Yenda rabasika yanda mamlaka. Ungeimba sikio mamlaka na nguvu, watu shetani angekushangaa. Kufanya lolote, lolote. Lolote lipi? Huyu ana mamlaka. Mamlaka nilishaichukua mimi, shetani niko nayo kwa agano la kale unalizungumzia sasa. Niko nayo huko wapi? Hana mamlaka huyu ya kutoa pepo. Ndio maana huoni agano la kale watu wakitoa mapepo. Hana mamlaka ya kunishinda huyu. Ndio maana Yesu aliposhuka akamwambia nisujudie, kwa sababu mimi nimepewa miliki zote. Na ni kweli Yesu akamwambia shetani, shetani alinyamaza akamwambia tu kitu kimoja. Imeandikwa, sema imeandikwa. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Akumaanisha mtu mwili, alimaanisha mtu roho. Umenielewa? Umenielewa vizuri kabisa? Hivi mnanielewa kidogo? Mimi ni mwalimu wa neno, kwa hiyo nisikilizeni tu hivyo. Kama ni vigumu pokea tu katika roho. Roho anafafanua. Lakini nadhani ni is a basic knowledge about salvation. Hallelujah. Sikweli eh? Siku sana unajua tunataka tujikumbushie wokovu wetu asili yetu ili tu renew maagano yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa ndani yenu, sema anakaa ndani yangu. Kipindi hicho anasema alikuwa akai ndani. Roho Mtakatifu alikuwa anakujaga juu ya watu.
Samsoni akajiliwa na roho, akaenda kubomoa mageti. Sijui Daudi akajiliwa na roho baada ya kumiminiwa mafuta na Samueli, akamuua dubu sijui na nani. Sijui Yeremia akajiliwa na roho. Unakumbuka alikuwa anakuja anaondoka. Akija unakuwa mtakatifu, akiondoka umebaki ulivyo. Mungu akaamua pana. Nilisema kwenye Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale na kumiliki. Kwa bado Mungu alikuwa na maswali, jinsi gani huyu Mungu mtu atarudi kwenye nafasi ya kutawala? Ile sura na mfano wangu mbona imeondolewa na shetani? I want to return it back to the man. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo sasa ikabidi Roho wa Mungu aje akae ndani yetu ili turudishe ile sura na mfano wa Mungu. Akiongea tumsikie, akitembea tutembee naye, akigusa ni sisi tumegusa. Ndio maana anasema ikiwa Roho wa Mungu aliyefufua Kristo katika wafu anakaa ndani yetu, atauisha na miili yetu iliyokuwa imekufa kwa Roho wake anayekaa ndani yetu. Haleluya! Haleluya! Kwa tunapofanya rebo sika inda rabo sakata reka sika inda, ni miili yetu inauishwa. Kuna vitu vinatengenezwa, kuna nguvu tunaongezewa, kuna mafuta tunamiminiwa. Hey! Ndio maana huwezi kuwa Mpentekoste bila hicho. Yaani wewe kama huna hicho, tafuta kanisa la kwenda, njoo upige magoti au mchungaji akuwekee mkono. Hakunaga Pentekoste bila kunena. Unaenda wapi? Wewe unapiganaga vita vyako vina. Baba toka, shetani toka, shetani nitakusemea. Shetani nitakusemea kwa baba, nitakusema, nitakusema, nitakusema. Hakuna kusemea shetani. Unasimama unasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Lolote nitakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Nitakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Sio mimi naishi tena. Mimi nimekufa, Kristo anaishi ndani yangu. Na uhai nilionao ndani ya mwili wangu ninao ndani ya Kristo Yesu ambaye alinipenda na akajitoa kwa ajili yangu. Mungu akiniangalia anamuona Yesu. Akiniangalia anaiona damu. Haoni damu ya kondoo, haoni damu ya mbuzi, haoni damu ya ng'ombe, anaiona damu ya mwana kondoo aliyechinjwa akanunua watu wa kila kabila, wa kila taifa kwa Mungu wetu alivyotununua akatufanya kuwa wafalme na makuhani, tunamiliki pamoja na Kristo. Alilipa deni langu kwa gharama. Ndio nahubiri hivyo. Msamaha. Sasa kilichokupa msamaha ni kufa. Kama hujafa hujasamehewa. Hata kama unaabudu, hata kama unatoa sadaka, niwaambie, mnaweza mkono ukao umekufa, jicho halijafa. Kuna mtu mmoja Mungu anataka aingie Pasaka akiwa amekufa. Maana mwili umekuwa na kudanganya sana. Mwili umekuwa na kutesa sana. Mwili umekuwa na kuzuia sana. Unasema ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Yaani siogopi fimbo yako, siogopi mwili wako, siogopi silaha zako. Silaha za vita vyetu zina nguvu katika Bwana. Hata kuangusha ngome, huku tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo. Haya, hecha. Kana maiki, unahubiri na mwimbaji. Wangapi ni Wakristo hapa? Wangapi ni watoto wa Mungu? Anasema kwenye Yohana 1:12 kama sio 21, bali wale waliompokea aliwapa uwezo. Sema I gave them power. Kiingereza kina msisitizo zaidi, hata kama hujui sema power power. Huko huko mama. Hata mtoto wako atakiongea. Amewapa ability. Amewapa mamlaka. Amewapa uwezo wa kuwa watoto. Akasema sio hawakupewa uwezo kwa sababu ya mapenzi ya mtu, wala sio mapenzi ya mwili, pale chini 13, wala sio mapenzi ya roho, bali ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu aliyekuchagua toka tumboni. Wale aliowajua toka asili, Warumi 8:28, aliwachagua toka asili, akawaita toka asili, wafananishwe na mfano wa mwana wa pendo lake. Akasema na hao aliowachagua akawaita, alivyowaita akawahesabia haki. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Deni, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Kuna watu wako kanisani wanajua hawajalipiwa madeni eti. Sio madeni ya kausha damu, madeni ya dhambi.
Come on.
Sio vikoba, sio sakosi. Ingawa unaweza ukaingia kwenye ulimwengu wa roho ukaambia Bwana, hata pamoja na kausha damu, ninajua niliingia huko kwa kutokujua Baba, ni rehemu, nisamehe, maana sikusikia sauti yako. Kwa kuwa umelipa madeni ya dhambi, basi naomba na yeye ya pesa ulipe Baba. Unaweza, wewe ndio baba yangu. Unashangaa nalipa na ya vikoba. Maana si madeni yote, si madeni. Kuna mtu ananielewa? Kuna roho ya madeni eti. We, ya mwijui. Wale ambao tunajua tunyamazege tu kimya. Unaanza kidogo kidogo, ukishangaa huwezi kurudisha tena. Hiyo inakuwa ni roho sasa. Inakuambia njoo kopa huku. We, huku kuna kibati, hicho kikoba. Unapewa 3 4 times. Unaweka 10,000 na pale 40,000. We, kuna sakosi, hauweki chochote. Milioni 3. Ukirudi hivi kidogo, kuna walimu hapa ofisini. Unakuta umeshavurugikiwa, unanunua hela, hujui una mpango, una plani, unanunua nguo, unajikuta sasa, mchungaji, nimepigwa na kitu kizito, sijielewi, ni kama mke wangu anataka kuondoka vile, kila mahali nadaiwa. Sasa hiyo inakuwa ni roho ya madeni. Lakini tunasema Mungu alikuja kulipa, lakini hayo lazima utubu kwanza, alafu uwe na discipline ya kuyalipa. Mungu akiamua kuyasamehe, mwambie jina la Bwana lifanyaje, na usikope tena. Ndio maana Yesu alisema usitende dhambi. Kama ni 5,000 ishi kwa 5,000. Acha kutafuta maisha ya laki wakati akili ya laki hauna. Akili ya kusimamia laki yenyewe hauna, afu unataka laki, utachanganyikiwa na wokovu utaacha. Tembea na ugali wako wa maziwa unakutosha. Kiwango kikipanda Mungu anakupandisha mwenyewe. Sema nimekufa pamoja na Kristo, nikasulubishwa, ongea basi, pamoja na Kristo, alafu sikubaki kaburini. Alipofufuka na mimi nikafufuka naye, nimeketi mkono wa kuume wa Mungu. Umeelewa? Shetani alikuja akakutana na Adamu kwenye bustani. Sasa hivi akija anakutana na sisi kwenye moyo wa Mungu. Anamuona Yesu, anioni Lightness. Lakini mpaka uwe na huo ufahamu, haitokei automatic. Ukiokoka haibashi lazima neno la Kristo wa Efeso wa nini Kolosai 3:16. Kila siku nawaambia hapa. Na neno la Kristo nalijae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Haleluya. Yesu ni neno. Ngoja nikae hapa hivi. Naomba nikae hivi nifundishe hicho kidogo. Yaani anurekodi. Yesu ni nini? Yohana 1, hapo mwanzo palikuwepo naye neno alikuwa, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Akasema hakikufanyika chochote kilichofanyika pasipo yeye. Ndani yake, sema ndani yake. Ndani ya neno. Ongea, unajua ukiwa unaongea unaelewa Biblia. Wewe nyamaza tu niangalie. Ndani yake ndimo ulimo kuwemo uzima. Yaani ndani ya neno kuna life. Sio ndani ya mafuta, sio ndani ya maji, ni ndani ya neno. Yaani mimi nawanyoosha kama rula. Alafu tukifika mbinguni tutaelewana. Niwaambie juzi, usitake kufika mbinguni umechoka. Kuna watu mtaingia, baba nimeingia. Kuna watu wataingia mzee, wametawala, wamemiliki, wana mataji, wanaingia mpaka unabebwa na machela, unamwagiwa na malaika huko, ingia mama. Sio wewe lakini wewe unakuta hata nyumba unatembea tu kwa watu. Mzee Didi, nimekuja kusalimia hapa bwana. Wewe ulitengeneza nyumba yako mbinguni. Sasa unazunguka kwa watu mpaka sijui mpaka tutakaposhuka mbinguni pia na nchi mpya. Lazima umjue Mungu. Anasema naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Nasikia nijazie hapo. Sema nijazie hapo. Maana baba Marandu walokole wengi sisi tumezoea sana Biblia. Tumeiona Biblia, kuna watu Biblia zao zimechakaa, lakini ukimsimamisha aseme maandiko 10 ana. Na aliokoka mwaka wa 83 wakati wa harusi ya babangu. Na neno la Kristo lijae kwa wingi ndani yenu. Yesu alikuja kama neno. Haleluya. Akasema mimi ni chakula kilichoshushwa kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki hata kufa. Na Yesu alipokuja kama neno akasema ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima. Na uzima ulikuwa nuru ya watu. Yaani ndani ya huo uzima ndio kuna nuru ya elimu yako. Ndio kuna nuru ya ndoa yako. Ndio kuna nuru ya kanisa. Haleluya. Ndio kuna nuru ya Chochote unachokitaka. Ukiwa ndio maana Biblia ikasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno la Kristo la Mungu ni taa ya miguu na mwanga wa njia. Maana yake ukitembea bila neno utaona giza. Vijana mpo? Nyie endeleeni kuangalia movie. Endeleeni, endeleeni vijana, endeleeni kufuatilia Harmonize, endeleeni. Endeleeni. Hapo nataka kuwa mama wachungaji, wainjilisti wakubwa, sijui watume na manabii, sijui watu wakuu. Mtu mkuu ajae neno. Otherwise utakuwa mkuu na Mungu atakupoteza. Na wakati wa ujana sasa akasema kwenye hiyo 119 mstari wa 10, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Jinsi gani kijana aache dhambi? Yaani sio kwamba eti haji awekewe mkono aache upako. Hakunaga upako wa kuondoa dhambi. Tafuta hilo kanisa ya 100. Kama kuna nabii anayeondoaga dhambi nenda. Nilikuwa naangalia jana Zumaridi, nilikuwa namwangalia. Yule ni shetani, lakini turudi huku kwetu. Alikuwa anawachia watu vazi. Akasema mbona Mungu anafia kwa nini watu wanateseka hivi? Nikagundua wale watu hawakuja neno. Huwezi kumjua Mungu ukapelekwa tu. Una shida ambazo haziishi kwa sababu mjui Mungu. Unataka watu kwa utatulie. Wanakutumia project za kukutoa hela na kulala na wewe. Subiri vijana nyie. Jinsi gani kijana asafishe? Aondoke kwenye dhambi, aondoke kwenye masturbation, aondoke kwenye kulalala ovyo na watu, aondoke kwenye tamaa, aondoke kwenye uongo, masengenyo. Mtu wa kanisani asafisheje? Huo umbea ufe, anaondokaje hapo? Kwa kutii. Sema kwa kutii na kulifuata. Hivi unajua maana kufuata? Yaani nafuata, natembea naye hivi neno lako. Haleluya. Haleluya. Neno likijaa ndani, dhambi inaondoka, maana neno ni Yesu. Unaposoma neno unamuingiza Yesu. Yesu anasema tazama nasimama mlangoni kwenye Ufunuo 3:20, nabisha. Akasema kila atakayenisikia na kunifungulia mlango, sema na kunifungulia, nitaingia na kukaa kwake, nami nitakula naye na yeye pamoja na mimi. Sasa tatizo tunasikia tu, lakini hatufungui. Hatuliingizi ndani ya moyo liwe roho. Neno limebaki kichwani, aliko roho. Na neno ambalo liko kichwani halitakusaidia. The word that is a spirit is the one which can carry power. Anasema ulituma neno lako kutuponya kutoka kwenye maangamizi yetu. Zaburi ya 107 mstari wa 12. Wewe hata unawezekana hizo Zaburi hujui na umekaa huko miaka 20. Na unaimba ulituma neno lako nipone. Unajua Mungu sengine akushangaa. Uko hapo chumbani sasa unaumwa mzee. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Mponyaji. Anasema mwanangu, imeandikwa wapi hiyo kitu? Hey. Sheria lazima ujue kifungu kiko wapi. Hiyo nayo ni msisitizo. Anasema mwanangu anajielewa huyu. Hadi anajua iko wapi, huyu nitatembea naye. Akamwambia Yoshua, Yoshua, Musa aliwavusha wana wa Israeli kwa fimbo. Lakini hapa mnapoenda kuingia Kanani hamhitaji tena fimbo. Yaani nataka nikufungue tu ili uelewe umuhimu wa neno. Akasema sasa hivi mnaingia Kanani. Kanani ile pale. Mmeshaambiwa kuna majitu. Mmeshaambiwa kuna vitu vigumu na vizito, kwa sababu sikia nikwambie, popote Mungu anakokupeleka tegemea kukutana na majitu. Hakunaga free lunch. Mitihani lazima ufanye na utarudia mpaka siku unafaulu. Ndio maana kila siku kilala na watu wanafanya mtihani wamalizi. Rudi kwenye neno. Rudi kwenye nini? Kaka upo? Akasema Kanani, kitakachowavusha Kanani sio fimbo tena. Ndio maana Musa inabidi ufe. Kwa sababu ukija utakumbuka fimbo yako. Unaweza ukamwona mwanake ukampiga na fimbo ageuke au maji. Kanani tunaingiza watu kwa neno. Kitabu hiki cha Torati, Yoshua 1:8, kisiondoke kwenye moyo. Tafakari. Akumwambia soma. Kuna tofauti ya kusoma na kutafakari. Ndio maana ile Yeremia 15:16 akasema maneno yako yalipoonekana niliala. Sema niliala. Ongea basi. Leonard, neno la Mungu linaliwa, alisomwi. Watu hapa wanasoma ndio maana hawajui. Sasa sio jamani, msimle kuja kuwasema wapendwa. Nasikia tu Roho ananiambia niseme hivyo mchungaji. Mchungaji nisamee. Msije mkaja kunialika tena. Mamangu akija hapa mkasema yule mtoto wako ni mkali. Sasa ndio nilichoitiwa baba. Nifanyeje? Nimeacha kazi za udaktari na kuja kuwanyoosha huku. Na Wapentekoste ndio nawataka zaidi, maana tu lazima tubadilike. Haiwezekani dini zingine zinakuja zinataka kutuzidi hapa. Tunaenda. Au unasemaje mpendwa? Au unasemaje?
Akasema kitabu cha Torati, sema kitabu cha Torati. Shika Biblia yako, shika Biblia. Kuna watu hata siku hizi hamsomagi tena. Sema kitabu hiki cha Torati. Mchungaji, angalia kanisa lako, Biblia hizo. Inua juu. Waliokuja na vitabu vya Torati kanisani. Sio simu tafadhali. Mchungaji, cheki vijana pale. Wale ndio vijana wa mama wachungaji. Wamebeba wito kwenda Malawi, South Africa, Canada. Kitabu aya, shusha useme pasa mje kutusema. Sema kitabu cha Torati kisiondoke moyoni mwangu. Tafakari maneno yake mchana na usiku, uangalie kutenda sawa sawa na yote. Wapendwa, amesema yote yaliyoandikwa. Yaani mkikutana na watu wanaopigana, nyie ni kitabu cha Torati. Mkikutana na wana wanaki, msijione panzi, oneni kitabu cha Torati. Semeni tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Songa mbele. Songa mbele. Songa mbele. Songa mbele. Hey, yaani mzee Biblia anacheka, cheka baba, furahi. Furahi kabisa, tunaenda mbinguni eti. Tunachoka eti, yani tulie duniani na mbinguni tukacheka. Cheka. Haleluya. Kitabu cha nini jamani? Kisitoke. Wewe tafuta vitabu vingine. Kasome Shigongo. Nenda kasikiliza motivational speaker. Hatua 6 za kukaa na mke. Aina 5 za kumlinda mchumba wako asiondoke. Njia 12 za kuinua kanisa. Sikatai. Ila msikilize Roho. Kila kanisa lina njia ya. Mimi nikikupa njia zangu mchungaji hapo watu watahama wote. Yaani njia zangu za kuinua kanisa langu nilizopewa na Mungu, sikudanganya. Hakuna mshirika wangu ambaye kwa mwezi asomi vitabu vitatu na nimevinunua nimeviweka na unalipia na nasimamia. Kama usomi tafuta kanisa. Na watumishi wote ni 4 kila mwezi. Unaweza kaa hapo. Kila mwezi tuna tatu kavu, Ijumaa mpaka Jumapili. Mnakuja mnakaa hapo mnaomba. Kama unaenda kazini nenda jioni rudi. Na hakuna kula. Hao ndio vijana wanapigwa. Hivi naelewa, yani kwa maombi na neno. Hakuna tamaa, hakuna kusema nimeona na hujaona kweli. Ukiona unaona haswa. Sasa kila mtu mimi nimepewa vijana ndio maana nawaonyesha kwa namna hiyo sana ngumu. Kwamba lazima uwe na maarifa. Hawa watu hawasomi neno, wanasoma story, novel, tamthilia, kitabu. Kwa nikimaliza ibada, haya mtu wa vitabu yule pale kalipe buku lako, chukua kitabu. Sio bure. Bure bure inaua na bure haina thamani. Na nimenunua vya kila aina na naendelea kununua, ninaweka hapo. Soma. Kwa masaa 24 ukizidisha unalipa, unaongeza hela. Na lazima nafuatilia. Yaani jamani wapendwa, nakupenda. Lakini hamna gani naondoka sababu nawatia sana moyo. Wale Mungu asante. Sio Mungu aliniambia lakini wape wa vijana maarifa ili watembee kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa akasema kitabu cha Torati kisiondoke kwenye moyo. Tafakari mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa njia zako na kustawi. Sema na kustawi. Pokea gari. Hey! Nani amekwambia magari yanapokelewa kwa kudaka? Kwani lazima uwe na gari ndio uende mbinguni? Sikatai, baraka za Ibrahimu ni zetu, lakini sio ndio sheria. Usiende kanisani ili upate vitu, nenda kanisani umjue Mungu. Yesu hakuja kuleta magari, alikuja kuleta wokovu na msamaha wa dhambi. Kwa sababu hata wenye magari wanatafuta wokovu, hata wenye magari wanatafuta amani, hata wenye ndoa wanatafuta amani. Alikuja kuleta kile ambacho dunia haiwezi kukupa. Akasema amani yangu ninawapa, sio kama ulimwengu wapavyo. Unaweza ukakopa hela ukanunua gari, unaweza ukalipa mshahara ukanunua gari, lakini huwezi kukopa hela kutafuta wokovu na msamaha wa dhambi. Kuna mtu anaelewa, wapendwa wangu wazuri? Nimesikia tu hapo, nasikia roho yangu inaniambia soma neno, tembea. Kwa hiyo walivyoingia kule waliingia na neno. Kwa hiyo Yoshua alikuwa akikutana na changamoto yoyote, inaonekana alikuwa amebeba gombo la chuo, anasema kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwangu. Mungu anasema vile, mimi sio mwanadamu hata niseme uongo, ijapo kawia isubiri. Asema Bwana wa majeshi, hakuna mchawi juu ya Israeli, hakuna mganga. Yaani anasikia Yoshua anasema nini kila mimi ni Bwana wa majeshi, shujaa wa vita, nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Kama nilivyokuwa na Ibrahimu ndivyo nitakavyokuwa na nyie watoto wangu. Nimewachota kwenye vitanga vya mikono yangu, kuta zenu ziko mikononi mwangu. Msiogope wala msifadhaike. Mimi ni Mungu niliye karibu, wala sio Mungu ziliye mbali. Aya, wanasikia raha.
Wapendwa, ukitafakari mambo ya mwili utaishia, utakufa. Biblia inasema kwenye Warumi ngapi? 8:5. Wale wanaotafakari, wanaofuata mwili utafakari mambo ya mwili. Wale wanaofuata roho utafakari mambo ya, kwa kuwa nani ya mwili ni nini? Mauti. Lakini roho ni nini? Uzima. Haleluya. Haleluya. Kwa kutafakari mwili maana yake unatoka nje ya neno. Kuna nini verse kwenye Biblia inasema which report do you believe? Sijui kwa Kiswahili inasemaje Kiswahili chake? Wewe mzungu. Au Kiingereza unakijua? Which report do you believe? We believe that, I don't know kama ni neno la kwenye. Yaani kuna Kiswahili chake. Sijui kama kimeandikwa lakini nasema kwenye andiko, sikumbuki ni andiko gani kwa Kiingereza wameandika hivyo. Ila Kiswahili sijui kuliona kwa Kiswahili. Ndio unajua Kiswahili kinaficha vitu vingi. Labda waliandika kitu kingine, ripoti ya Mungu inasema hivi. Lakini which report do you believe? Unaamini ripoti ya nani? Unaamini taarifa ya nani wakati umeenda hospitalini ukaambiwa una kansa ya ziwa, unatakiwa ukatwe? Unakumbuka wale wafuatao mwili wanatafakari mambo ya mwili. Yesu alikufa ili niwe na uzima. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 24. Mwenyewe alichukua magonjwa yetu juu ya mwili, juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya mwili tuwe hai kwa mambo ya roho, na kwa kupigwa kwake tumepona. Yesu alipigwa kwa hii ugonjwa. Mimi sio mwili, mimi ni roho. Ninatoa roho uhai kwenye roho yangu, ninauweka kwenye mwili wangu. Kansa sikia, sio mimi naishi, Kristo anakaa ndani yangu. Angekuwa Yesu hapa asingekuwa na kansa. Nimemgusa kwa sababu ni mtoto wangu. Wala ana shida, wao ameshazoea. Na wagusaga nikiwa nafundisha, nyinyi mmeogopa eh? Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia vizuri eh? Wale wanaofuata mwili utafakari mambo ya mwili. Sasa tuendelee hapa mchungaji, narudi kule kule kwa asubuhi. Ndicho nasikia tena andiko limerudi hapa tu. Haleluya. Kule kule kwa wapi? Akasema kuna Biblia moja hivi inaitwa Contemporary English Version. Anasema, and because we belong to Christ Jesus, we have killed our selfish feelings and desire. Yaani kwa sababu sisi tupo kwa Yesu, tumeua tamaa zetu na zile desire zetu. Ukiona mwanamke unasikia rafiki yangu, because we belong to Jesus, we have killed. Ukiona hicho kitu kinainuka sema die. Katarabasika yanda kitata leo. Unaweza usinielewe. Tunafanya vita, sema vita. Visila vita. Yaani Biblia imesema hamjaikimbia dhambi mpaka kumwaga damu. Una kama unamwangalia watu wanazama huku wanaangalia mdada yule. Nitamsomaji nikitoka hapa kanisani baba. Na ile roho ya uzinzi inaanza kuambia niko hapa, niko hapa. Sisi tunasema tukombe, tunazama, unafikia mtu anazama, kumbe anazamia mtu. Kill the body. Oa mwili mwanaume umeshaoa. Kaa na mke wako kwa adabu na heshima zote. Anakutosheleza. Ua mwili. Hutaka utimilize wanawake wa dunia hii. Dada uliolewa, tulia na mume wako. Acha wakaka wadogo wadogo, unakaa unaangalia mpiga drums hapo, unatamani hata umuonge. Hiyo ni pepo lenye mapembe. Ua mwili. Wacha watoto wadogo waende waje kwa Yesu. Mnatesa watu. Mama siku hizi ni mateso pastor. Hasa mama waliokoka. Kuna mama mmoja amemtesa mdogo wangu mmoja sana. Acha tu tuyaache. Hivi vitu ni vigumu sana. Mama Didi ni vigumu. Kanisa limeenda pabaya. Kanisa linakataa kuua mwili, linafanya mambo ya ajabu kuliko shetani. Yaani shetani amekaa na tushanga. Hivi na mimi ni kweli hiki kitu ni mimi niliwafundisha. Appointment za ngono mpaka madhabahuni. Yaani ukiimba sauti yako hapo mwili wangu umeinuka wote. Watu tunazama mwili unainuka. Are you serious? Kuna mchungaji mmoja aliniambiaga hivyo nikiwa msichana. Mtumishi, ukiona abudu pale nasikia mwili wangu vitu vyote vinasimama. Nikasema shindwa shetani. Huwezi kunioa. Yaani mchungaji unasimama wakati mimi nahubiri, wewe unatakiwa kwenda kuzimu. Kuna mtu anaweza kanielewa. Kanisa limechanganyikiwa. Watu wanaangalia saa zote nini unaangalia kwenye simu? Fungua simu za watu hapo utaona vitu utakavyoviona. Huoni kitu cha maana ni vigodoro. Cheka cheke. TikTok. Huwezi kuona power, huwezi kuona neno, huwezi kuona uzima, ni vitu vya ajabu ajabu tu. Unachokitafakari ndicho unachukua. Maana unachokiangalia kinakula, ni chakula unakula. Nimesema neno la Mungu alisomwi linaliwa. Akasema ni maneno yako nilipoyaona niliala, yakanipa raha moyoni mwangu na nafsi, na furaha ya shangwe nafsini, kwa sababu mimi ni mtoto wako. Sikiliza, neno la Mungu linaliwa. Sema neno la Mungu linaliwa. Halisomwi.
Kula manake hivyo unapokula chakula baba, unaweka chakula hapo mezani unakimeza kama kilivyo. Utakikuta huko chooni kama kilivyo. Mimi daktari, kuna kitu inaitwa digestive system. Nimesoma PCB Kilakala Sekondari special ya watoto wenye akili. Mungu haitaki tu wajinga. Mungu aliniambia ya watoto wenye, kwani nina akili na nilisoma nikafaulu. Nilikuwa na A ya biology, ya hesabu ya A na geography A na English A na Kiswahili A. Nakumbuka vizuri matokeo yako. Haleluya, niangalie usoni. Kwa hiyo tulisoma digestive system, chakula kinavyoshuka, kinavyokuwa absorbed, kinavyoenda kwenye utumbo mdogo, kinaingia kwenye blood capillaries, unapata umekula mboga za majani, unapata hapo calcium, unapata hapo mineral iron, utaelewa Kiingereza chake sasa wewe hivyo hivyo jua tu iron. Kuna vitu unapata, kuna unakula chakula kingine unapata vitamini B, kuna mpaka ina vitamini B moja, kingine na vitamini B 12. A moja, A2. Yaani vitu vinaingia vyenyewe kwenye mishipa vinajipanga. Huyo ndio Mungu mbabe. Ndio maana kwamba mwabudu mwabudu. Anajua mpaka vitamini A moja inataka iende wapi. Na ile sukari ukila ikizidi kuna mahali inaenda kujihifadhi. Ndio maana leo tuombee watoto wenye visukari hapa wapone kwa jina la Yesu. Au mnasemaje? Maana vile vihifadhi ambavyo vilipata shida. Inatoka tu inaingia. Leo tutawaombea mpone. Nimesikia tu hivyo. Yoyote mwenye sukari leo unaondoka vihifadhio vimetengenezwa. Sukari inakaa hivi, sema level. Glycogen inarudi mahali pake, inafanya kazi ya kuconvert ile hormone. Ina convert sugar to glucose, glucose to sugar. Yesu anaweza. Haleluya. Tumeelewana. Hicho msisahau, nitawaombea. Nimesikia tu hapa ghafla hivi. Watoto wa Mungu hawezi kutembea na sukari. Sukari lazima ibalance. Yesu hakuwa na sukari na mimi sina sukari. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ikidigestiwa unapata vile vitu, unaanza sasa kupendeza. Unaanza sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna tumbo la wapi? Sema la ndani. Baba, ulivyo na miguu ya nje kuna miguu ya ndani. Ulivyo na macho ya nje kuna macho ya wapi? Na anatakiwa yaone. Ndio maana unabii upo, na kama mtu anatumia na Mungu, hata mimi na karama hiyo. Si mliona hapa inafanya kazi eh? Mungu aliniita kwa hiyo. Mungu aliniambia nimekuita kuwa nabii. Ndio na naona, sema naona. Yaani nimepewa na Mungu. Ndicho kipawa changu kikubwa by the way. Nikiona tu mtu vinaelewa. Sasa mbona unaelewa elewaje? Na siringi kwa sababu ndio kitu nilichopewa. Mwingine ana kingine ambacho mimi siwezi kukifanya. Mimi cha macho ninacho kabisa. Na kicho nilikitoa kwa mama yangu. Mama yangu anacho cha kutosha. Kwa hiyo Mungu alinipa sehemu, Mungu akanigawia. Kwa hiyo mimi hiyo unabii ndio mimi, yani ndio Mungu amenibebesha. Lakini katika Mungu sio fake, mimi sio fake, mimi ni original. Sema OG. Sema OG. Tusiruhusu shetani aje haribu kanisa. Tuone kila kitu ni fake. Kuna original, masalia wa Mungu amebaki wapo kina sisi jamani. Tunaona kama Bwana, tunasema kama Bwana. Maana tukiua vyote nani ataona? Nani atasema? Haleluya. Haikuwa rahisi, nikamwambia Mungu kama umesema hivyo ninabaki. Acha watu wanipige mawe, lakini mimi nimesimamia kweli. Siuzi vitu, sichaji watu, sina chochote. Ninasema pale Mungu anaposema na nyamaza pale anaponyamaza. Kuna mtu ananielewa? Na watu wanasaidika sana tu. Kwa hiyo kwa nini sasa nikiona watu wanasaidika nisiendelee na hicho? Na ni cha Mungu na naamini sitafutie hela wala umaarufu, wala siuzi, wala situmii chochote, anatumia tu power, neno, mambo yanaumbika. Haleluya. Ila katika Bwana. Kwa hiyo tumbo lako la ndani pia, sema tumbo la ndani. Ndio maana Yesu akasema kwenye Yohana 4:4, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Pia linakula. Linakula nini? Sema neno. Sasa ukila pia kule kuna digestion inatokea baba mchungaji. Neno likiingia unapo sasa litafakari, sema litafakari. Niliwafundisha jinsi ya kusoma hapa na kutafakari. Sasa sirudi huko. Unapolitafakari kwa muda, unalisoma, unalirudia, unalisema, unaliongea. Mimi hata asubuhi simuona nimeamka nikaanza kutafakari. Naongea kwa Mungu akasema, tumelala kwa mama mmoja tajiri. Tumeletwa hapa na gari la yani unakaa kwenye, sijui kwa kwenye ile gari mchungaji. Unajua magari yale kina Diamond huko duniani. Yaani tukapandishwa tukaletwa. Sasa usiku nikamkia nyumba ya kifahari, nikawa natafakari neno la Bwana. Natafakari neno la Bwana. Na lazima sio ili nije kuwafundisha, somo alishaandaa jana. Yaani natafakari ili nijengwe leo. Yesu wa leo namtaka Yesu wa asubuhi. Sitembee na Yesu wa jana. Yaani leo nataka fresh power yangu mimi. Fresh anointing. Mungu anasema nini na mimi? Na alikuwa maneno mazito sana. Kwamba nimezifuta dhambi zako sitazikumbuka tena. Isaya 43:25 nadhani. Nimefuta makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Ehe. Ndicho nasema baba leo. Nami nimefuta makosa yako kwa ajili yako yangu mwenyewe. Sasa ile yangu mwenyewe nikawa naitafakari. Yaani Mungu anaweza kafuta makosa yangu kwa ajili yake. Kwa nini anafuta kwa ajili yake? Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu.
Isaya 43 sio pale. Nami nimekupenda, nitatoa watu kwa ajili yako na taifa za watu kwa ajili yako. Yaani eti Mungu yuko tayari kufuta dhambi zangu, kufuta makosa yangu, kufuta kwa ajili yake yeye. Kama ni kwa ajili yake, maana yake anataka kitu kwangu na anataka kione hicho kitu, ndio maana ameyafuta makosa yangu kwa ajili yake. Hilo nimelishika leo mpaka jioni nitakuwa limekaa vizuri, alitatoka tena. Sasa ni maneno ya kawaida, lakini hujawekea msisitizo. Kwa sasa ukilitafakari hivyo, unapoliwaza, unapoomba nalo, sasa nimeliombea kama lisali moja. Neno hilo naona mshukuru kwa kufuta makosa kwa ajili yake mwenyewe. Ndio sasa linakuwa digested. Ile nguvu inatoka ndani ya neno ambalo anasema ndani yake, sema ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima. Na uzima ndio nuru. Sema ndio nuru ya watu. Watu gani? Sisi. Kwa unapoingia kule ndani ya neno, ukilitafakari, kuna uzima. Anasema mimi ni uzima. Hey, mimi ni chakula cha uzima. Mtu anilae hataona njaa tena. Yesu ni mkate. Hakuna haja ya kushiriki meza ya Bwana kama sio msomaji wa neno, unapoteza muda. Unaposhiriki meza ya Bwana maana yake ninakula neno kimwili na kiroho pia naenda nakula. Hiyo ni unafanyia reinforcement ile spiritual ability yako. Ndio akasema nimetoa mwili wangu kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Akaumega, akasema hichi ni chakula, mwili wangu ni chakula kweli kweli. Kwa maana yake tunaposoma neno tunamla Yesu, tunamtafuna. Tafuna mguu wa Yesu, tafuna mkono wa Yesu kwenye ulimwengu wa roho sasa. Tafuna kichwa cha Yesu. Watoto niangalieni msije mkakimbia hapa. Mama anasema tunatafuna Yesu. Si unanielewa? Unapolitafakari sio kuli baba, watu wengi wameishia kusoma. Ndio maana tumebaki na shida ambazo hazina majibu wakati majibu yote kwenye Biblia yapo. Yaani ninasikia kuna mtu Mungu anamnyanyua huko ndani na anampa hasira. Ukiwa na shida ya elimu, tafuta maandiko yanayohusu hapo ya kiri. Ukiwa na shida ya ndoa, tafuta maandiko yanasema yani sio vema mtu huyu akae peke yake, nitampa msaidizi, na sio msaidizi tu wa kufanana. Kwa ukimwona Juma anakuja, jua huyu afanani. Yaani nani Mungu analeta, sio unamtafuta. Tulia, lala usingizi, subiri wakati wa Bwana. Si mnanielewa? Sasa unavyotafakari ile nguvu iliyoko ndani ya neno inatoka, kwa sababu kuna mtu ndani na nje. Sasa mtu ndani pia anahitaji nguvu ili atembee, anahitaji nguvu ili aone. Ndio maana Biblia kuna mahali ukisoma sana neno macho yako ya roho yanafunguliwa. Sio kama yanafunguliwa, ni macho yako ya ndani yanapata nguvu, unaona vitu ambavyo huwezi kuviona kimwili. Soma wiki mbili utakuja kuniambia hapa. Yaani utakuwa unaona kama vile sijui nini. Unasikia sauti ya Mungu. Kuna saa anatumia neno hilo liloko ndani yako kusema na wewe. Sio mpaka eti nitabirie baba. Sawa, sikatai, kuna watu Mungu anatumia, lakini nabii wa kwanza ni wewe. Na Mungu analitumia neno lake kukutabiria kwanza. Kuna mtu ananielewa vizuri hivi? Hebu jamani, wangapi tuko pamoja? Au naongea pastor, niko sawa? Au naongea vitu vigumu vya Marekani na kule Nigeria na China na Ufaransa, alafu naenda na India. Mungu amenipa nafasi ya kwenda India kuhubiri neno kwa mwezi mzima. Yaani mwezi mzima nahubiria Wahindi neno. Come on, come on. A woman from Tanzania, Africa. Nimezaliwa Kayumba, nimesoma Kayumba. Bwana angalia, anaangalia utayari. Yaani jamani nyie watu, neno linatengeneza eti. Linaondoa maskini eti. Linaondoa kudharauliwa eti. Linakutoa chini na kuweka juu eti. Nani angejua leo ule ukoo wetu ambao unaaga watu wanaohubiri, kuna mtu atahubiri kama mimi msichana hivi. Atakuwa na masters, atakuwa mchungaji. Mtakuja hapa mtakaa mtanisikiliza. Ukoo wetu nikiwaleta watu wa nikawapanga hapa, mtasema hivi watu wametoka wapi? Hebu waondoke. Sio kwa nia mbaya. Hawa yani adui amefunga vipawa. Lakini mimi nilisema alichosema Bwana kitatimia. Na hakuna wa kuzuia. Niliingia kwenye neno nikajitafuta mimi ni nani. Nikakuta Mungu akasema wewe ni nabii wa mataifa, sio wa Tanzania. Ndio maana nikajifunza na Kiingereza, maana niliambiwa ni wa mataifa. Sasa mataifa sasa kuongea Kiswahili kule Marekani. Oh haleluya. Naomba nimtafsiri kutoka Mungu atanipeleka huko mpaka siku naongea Kiingereza. Unatakiwa ujue ni nani. Ukiambiwa ni mpishi, pika. Wewe ni mtumishi, anza kula neno. Na nipeleke baba. Bwana uliye waita wa. Hakuna, utaitwa, utamislikoliwa. Ukitaka Mungu akuingize kazini, je, kwanza chakula cha kuwapa watu. Alimwambia Petro, Petro, unanipenda? Lisha kondoo zangu. Maana tafuta chakula cha kuwapa kondoo. Leo tuna wachungaji wengi ambao hawana neno, wana maneno. Oh, nimetoka Ujerumani jana, nikamletea mke wangu hicho kitambaa cha bazee. Oh, wazungu wanawasalimia sana. Sisi hatutaki kusikia wazungu.
Tunataka, tumekuja na mizigo yetu, tupe neno. Tuingize mizigo yetu ndani ya neno. Alafu tukaone matokeo. Tuseme Bwana, oh, kama vile jana lina nguvu leo
Na milele.
Limeinuliwa. Imba basi.
Limeinuliwa neno lako
Ay.
kama vile jana lina nguvu leo na milele.
Imba kwa raha basi. Sema tena lime. Hilo neno. Hilo neno. Andarabasuka yanda.
Liwa neno lako kama vile jana lina nguvu leo milele.
Kama jana lina nguvu. Lina nguvu. Ninahubiri. Kuna mtu anaweza akasahau haya maneno lakini wimbo ukabaki. Na ndio Mungu alitaka ubaki ili uelewe neno limeinuliwa. Alichokisema jana hata leo amekisema. Alichokisema juzi hata leo atakifanya. Anasema ijapo kawia subiri. Haleluya. Mungu hachelewi wala hawai. Anafanya kutuandaa tu. Na maandalizi ni ya muhimu kuliko matumizi. Mungu anatumia muda mwingi kumwandaa mtu kuliko kumtumia mtu. Kwa sababu kuna watu waliotumia bila kuandaa wakamwangusha. Ndio maana aliwapitisha wana wa Israeli jangwani miaka 40. Lengo lake alikuwa kuwaua, lilikuwa kuandaa mentality zao wamjue Mungu wao. Daniel akasema wale wamjuao Mungu wao watatenda makuu. Lengo la Mungu ni ili umjue. Kuna magonjwa ameachia ili umjue. Kuna maskini anaachia ili umjue. Kuna hali anaziachia. Lengo lake sio kukulia hapo jangwani. Lengo lake utafute neno. Ukitoka unatoka na ushuhuda. Ukiona mtu anaumwa unamwambia niliumwa nikapona, nilikuwa sina fedha, Mungu akanipa. Huo ndio ushuhuda. Ufunuo 12:11, wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno. Humshindi shetani kwa maji ya upako. Humshindi shetani kwa chumvi. Tembea nazo chumvi, kapike chakula, weka chumvi yako. Unamshinda kwa neno. Leo tuna Wakristo ambao hawajui neno, wanajua wanazana pochi zote za wamama hapo, ukifungua baba unaweza ukakimbia. Najua muda nilikuwa najua ni muda. Mungu akubariki. Namalizia lakini babangu vizuri. Sio Mungu amenileta kwenu jamani. Na sio rahisi mimi kwenda mahali. Sisemi najivunia, yani nakuwa niko busy sana. Hata Jumapili mtumishi alivyoniambia wanataka uje na Jumapili. Nikasema mume wangu hatakubali. Maana nasafiri mwezi mzima. Kwa hiyo nilipoondoka nyumbani sikumwambia nakaa mpaka Jumapili. Debora nilipofika Ijumaa nikampigia, hello. Yaani huku naona tu nikae mpaka Jumapili. Si unajua utakuwepo kanisani Jumapili nne zijazo. Sasa nifanyeje? Nasikia tu nikae. Na akaingia rohoni akazuma akaona okay. Ndio raha kuolewa na mtu ambaye ana kusudi. Sasa hizi uko naye anangurumisha kule. Power. Au mama anafanya power. Watu wanaelewa. Sikuolewa na kimtu kimetoka hapo shambani kwa sababu nilijipanga kwa kiroho. Kaambia Bwana, mimi ni chombo chako, nipe chombo. Tufanye kazi ya utumishi. Sitaki Sanbalati, sitaki Delila, sitaki Samsoni. Nataka mtu ambaye anaelewa nimebeba nini. Yusufu anaelewa ujauzito wa Mariamu. Ataulinda, atautunza. Akifika mbinguni apewe taji kwa kulinda hiyo mafuta. Na Mungu akanipa kwa sababu sikucheza cheza ovyo. Nitawavushaje mabinti watakao niambia wameanguka dhambini? Ndio maana mimi na grupu la mabikira, na walea mabikira mama. Nao 40. Huduma yangu ni ngumu, nikiwaambia mtachoka. Na walea mabikira wa Yesu. Lakini hata wale ambao walianguka wakija kuna maombi nawafanyia, yani kwamba unatubu hilo eneo alafu unaanza kuwa bikira mpya. Kwa hiyo kuna bikira za damu ya Yesu. Hizo ndio nyingi, lakini za damu ya Yesu ndio unaona zimezidi kuwa nyingi. Maana kuna mpaka wana watoto lakini sasa ni mabikira wa Yesu. Na Mungu anawasaidia, maana anamaanisha. Kuna dada mmoja aliolewa, aliambia kila wiki alikuwa anazinigi. Na alikuwa anaongoza praise na FPCT kanisa fulani simtaji. Akaomba ile maombi, alilia yale ya kuingia kwenye agano. Siku anaolewa. Alikuja kwenye mlimani, wao kwepo. Analia anasema hamwezi amini. Nimeona damu imetoka. Yaani bikira imerudishwa hadi ya kimwili. Sema power neno. Yaani aliamini mpaka ikarudi na ile ya kimwili. Sasa sikwambii kwamba kurudi ni dhambi au sio dhambi, simaanishi hivyo. Kila mtu na imani. Mungu amenipa hii huduma ngumu sana, ngumu. Na ukiingia kwenye ile kundi mzee ulali na mtu. Yaani hata ukiona vitu haviendi, yani nawalea kwa ajili ya kazi maalum. Kizazi lazima kitengenezwe.
Tunamtengenezea Yesu wa mama, wachungaji wa mama wa kanisa, mashemasi, watumishi wa baadaye watakaoweza kufunga zipu zao na kulinda sketi zao ili wazae watoto watakatifu. Kizazi kitakatifu kinatakiwa kitunzwe kwa gharama yoyote. Sasa ndio utumishi wangu, sio kila mtu ana huo utumishi. Ndio maana nasema mimi nimepewa kwa vijana zaidi. Wadada mabikira mpo, msiseme mimi kimya rohoni. Wakaka mabikira, afu mimi na wakaka wengi kuliko wadada. Mungu ni mwema, sema Mungu ni mwema. Sasa I feel the, nasikia vizuri, yani nasikia hebu Mungu amshe hiyo kiu ya neno. Akasema nayo nuru yang'aa wapi? Wala giza alikufanyaje? Kwa nilikuwa sema yule mtu wa ndani sasa akila akishiba, macho yake yanaanza kuona, masikio yanaanza kusikia, miguu yake ina heri kama ni miguu ya hao wapelekao habari njema, wanawake watangazao habari jeshi, miguu yake inaanza kutembea. Maana anasema neno langu ni taa ya miguu na mwanga wa njia. Kwa miguu inamwashiwa taa. Haleluya. Yule mtu anakuwa na vifua, muscles. Vita ikija anaiweka ngao ya imani. Warumi 6, ni Warumi 6 au ni Waefeso 6:16. Huku mkitwaa ngao ya imani, sema ngao, ambao kwa hiyo mnazima mishale yote, sema mishale yote ya yule nani? Mwovu. Kwa sasa yule mtu anakuwa na ngao. Imani ija kwa kusikia, Warumi 10 mstari wa 7 Kusikia neno la nani? Kwa hiyo anapolisikia ile neno limeingia sasa, linamtengenezea faith. Faith. Hey, sasa nisirudi nikifundisha imani hapa hatutaondoka pastor. Maana kuna watu mtatoka naanza upya imani. Yaani utaanza kujirarua na kujichana. Sasa tutoke huku. Hilo somo napenda somo la imani kuliko chochote. Maana nimegundua imani ni pesa kwenye ulimwengu wa roho. Inanunua vitu rohoni kuleta mwilini. Kwa kama unahitaji kitu cha shilingi 10,000 na imani yako ni ya 500, utaishia kupata cha 500. Hiyo ndio hela Mungu aliacha. Duniani tuna hela tunazotumia 10,000, 50,000. Ila rohoni hatutumii hela za mwilini, tunatumia faith. Ndio maana imani ilikuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ukiwa na hela ya kununua sukari, una uhakika wa sukari hata kama hujanunua. Ukiwa una hakika wa mkopo wako umetoka umeingia kwenye account, una uhakika wa kujenga hiyo nyumba hata kama hujajenga. Na imani ni pesa ya kiroho. We do spiritual transaction through faith. Is assurance. Kiingereza kina upako jamani. Hallelujah. Of the things we hope for. Ni uhakika wa mambo tunayoyatarajia. Yaani una uhakika, uhitaji mtu akutoe. Nilikuwa naambia watu na uhakika nitaenda mataifa. Uko wetu mzima hakuna mtu amepanda ndege. Wiki ijayo napanda ndege inaitwa Rwanda Airline. Tiketi iko hapa ya 1,300,000 na Mungu amenipa mwenyewe. Sijapewa msaada na mzungu kaambia ruka. Imani nakupa hela. Sema imani nakupa hela. Umenielewa? Nilipofungua kanisa langu, hilo kanisa Mungu alinisemesha. Nilimwambia Mungu ningekuwa daktari. Uliniambia kwa nini nimehama FPCT? Sisemi hapa lakini sana. Yaani mimi na mambo, kuna mambo nilikuwa nayawaza binafsi. Kama mwana. Kwa nikasema ningekuwa daktari, ningefungua hospitali hata mahali pazuri. Kwa hiyo nikasema kama umesema niwe mchungaji, natafuta sehemu nzuri Moshi nzima ndio naweka hapo kanisa. Haijalishi ni shilingi ngapi, sina hela sasa hiyo. Nilichukua, unajua NCCF Chumi Complex, wale wanaenda kama Moshi mjini. Unaona ile jengo kubwa sana. Ukiingia tu Moshi kuna lile jengo likubwa linaitwa la NCCF. Si wangapi wanalijua? Nimekaa pale miaka 5. Yani sio kwa kujivuna, naambia Mungu nataka nijue standard ulizonitengenezea ni hizi standard. Na sikuwahi kuteseka kulipa kodi, sikuwahi mpaka yani naondoka mpaka leo mwenyewe naambia jamani njoo pastor. Nilihama mwenyewe kwa kuona sasa watu wanachoka kwenda gorofani na kupiga piga mashine na kupima. Ukienda kanisani mpaka unachupiliwa na mashine, unaangaliwa, unatestiwa, unaskaniwa. Oh, kila kitu ni lift, kanisani lift. Watu wakaelewa mbingu inakuwaje. Sasa nikawahamisha na wapeleka chini, go down, wakae chini, waelewe na chini kuna kuwa. Ila chini nilijipeleka mwenyewe, nikamwambia Mungu sasa kuna watu hawawezi kunifuata gorofani. Wanaogopa, wanasema mimi ni Freemason, wao wana sasa niwapeleke kwenye eneo la uswa, yani kawaida. Na nikamwambia Mungu siondoki mjini. Sema imani. Nikasema sitaki mshirika wangu aje mjini apande bajaji au bodaboda kuja kanisani. Hapa hapa tuna banana. Kwa sababu kuna huduma Mungu amenipa ya kuomba kwenye mabaa, kwenye klabu. Huyu ni shahidi. Usiku wa manane, saa 7, saa 8, saa 9 weekend, tunavaga kofia, suruali, t-shirt, tunaingia klabu. Ribo sika, hawezi kutuelewa. Kimya kimya, makomando wa Yesu. Tunaita watumishi wanaokunywa pombe, waliofungwa kwenye vifungo vya masturbation. Vijana, watoto watumishi, wewe unaona uko hapa, kumbe mtoto wako alilala klabu jana kule da.
Tunaingia tunasema kuna watoto watumishi hapa, kuna watu mama wachungaji hapa, rema sika kule chooni tunaomba, tunatembea tunaomba usiku wa manane. Kanisa letu limejaa wale watu waliotoka kwenye bangi, watu waliokuwa wanajiuza. Tunashangaa na kanisa hapo lilipo sasa hivi ilikuwa ni night club. Na kuna night club nilienda inaitwa Malindi, wale mnajua Moshi. Nikaingia usiku wa manane nikasikia Mungu anambia funga hii club kama mtumishi wa Bwana. Niliomba, niliomba, niliomba. Mwezi mmoja klabu imefungwa mpaka leo hakuna tena klabu. Kwa tunalituma neno la Mungu. Kwa sababu hiyo ngambia Mungu nitoe mjini. Nitatembeaje kutoka Kiboriloni nije mjini? Kwa hiyo Mungu ametuweka hapo hapo. Kwa sababu ya nini? Nimeelewa ni wito gani nimepewa, nimepewa vijana wa namna gani, na lazima nisimamie ule wito wangu na kile nilichokipewa. Maana hatuna muda, usiweze kumwambia mzee Didi toka uende klabu ya wapi si ukaombe, sio wito wake. Na inawezekana ni mzee. Ila sisi vijana wenye nguvu, mimi nasema mahali popote ambako miguu yenu itafanyaje? Nimewapa. Kwa na mimi nikikanyaga nasema naondoa walevi huku, naondoa wazinzi huku. Hawa ni watumishi wa Bwana, hawa ni waimbaji. Rabasikata. Wewe unapiga drums club, kapige kanisani, ukumbie upige club. Tunatamka tu hivyo, nashangaa watu wanaguswa. Watu wanakuja wanasema jana nilikuwa club nikashindwa kunywa pombe. Mmoja alituambia siku tulitoka club inaitwa Redstone. Nikaamka asubuhi nikamwambia rafiki yangu nataka kwenda kanisani. Akaniambia twende kanisani kwetu. Amekuja ametukuta tumelala pale, tuko kwenye tatu kavu. Tukaenda club tuko tatu kavu. Tuko tunaomba, akasema ni Mungu amenileta. Yule dada sasa ni mtumishi, juzi amefanya hapa Arusha semina ya vijana kama 300. Kadada kale alikuwa club. Yuko Arusha, anaishi Arusha. Mungu ni mwema. Wapendwa, mnanielewa? Neno la Mungu linavaa mwili. Akasema naye neno likavaa mwili, akaja kwetu. Tukauona utukufu wa nani? Na wewe hilo neno liliwachwa kwenye Biblia, huyo ni Yesu. Sema huyo ni Yesu. Huyo ndio mkate. Yesu sasa hivi hayuko na sisi kwenye mwili, lakini ameliacha neno lake, akasema yeyote atakayenipokea nabisha mlangoni, nitaingia. Haji aseme Yesu nimekuja, fungua. Haji na nguo, haji na suti, haji na kanzu. Neno lake linapoingia ndio Yesu anaingia. Unachokielewa kinakuwa mwili, kinaleta matokeo ndani. Jamani, mmenielewa wapendwa wangu wazuri? Wangapi wamelipenda neno la Mungu? Wangapi wanatamani kurejesha mahusiano yao na neno la Mungu? Biblia inasema mjue sana Mungu ndipo mema atakapokujia. Ayubu 12:11. Haleluya. Kwenye kitabu cha Hosea 4:6, ni 4:16 au 4:6? Mama Kakobe yuko wapi? Na anajua maandiko, nikitaja tu anasema kilichoandikwa bila kufungua Biblia. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Pale chini akasema kwa sababu umekataa maarifa na mimi nimekukataa, usiwe kuhani kwangu. Sikiliza wapendwa, shida sio kwamba eti huo mzimu ni mgumu sana. Hakunaga mzimu mgumu mbele za Yesu. Sio kwamba eti wewe sijui ndio umeonewa sana. Sijui, tatizo ni kwamba hujapata neno litakaloingia kwenye hilo tatizo. Ulituma neno lako nipone, wewe ni Mungu mponyaji. Isaya 55:11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo kwenye kinywa changu, alitanirudia bure mpaka limetimiza mapenzi yetu. Mchungaji, mapenzi nililolitumia. Kuna mtu ananielewa hapa wapendwa? Kuna mtu anasikia raha ya kusonga mbele. Kuna mtu anasikia raha ya kurudi kwenye Biblia. Kuna mtu anasikia raha ya kuzirudia zile ahadi za Mungu alizosema naye kwamba wewe sio mkia, wewe ni kichwa, wewe sio mwisho, wewe ni wa kwanza. Nimekuchora kwenye vitanga, kuta zako ziko mikononi mwangu, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, nami nimekupenda, nitatoa watu kwa ajili yako. Debora akatolewa kwa ajili yangu, leo niko hapa nahubiria. Sio mpaka mzungu atolewe, wewe unaweza ukawa mzungu wangu na mataifa kwa ajili ya maisha yako. Mwaka jana nikaenda Zambia, nikaenda Botswana, nikaenda Malawi, nikaenda Zimbabwe, nikaenda Afrika Kusini, nikaenda Kenya, nikaenda Uganda, kwa sababu Mungu anatoa watu mataifa. Mimi mtoto wa kijijini, mtoto wa mchungaji maskini, tulikuwa tukula maembe tunalala nayo. Mamangu anahubiri, siku moja alifiwa na mtoto tumboni kwa sababu ya njaa. Tunamchukia baba yetu, kwa nini ulikuwa mchungaji? Tunakosa kuni, tunapasua meza hizo, tupike chakula tule. Tunalala na njaa. Sisi tumeishi maisha ambayo baba Marano una bahati. Wewe ulikaa pale na wazungu pale majengo. Kina Ingrid na kina nani? Una raha, ulikuwa unatembea nao hata wanakuachia vichenji. Ukaja tena huku kuzuri. Sisi baba yetu anarudi ametoka kuhubiri, kamwagiwa pombe kama yote. Tumekaa nyumba 16 za kupanga. Huyu unajua Leonard kidogo. Kila nyumba ukikaa mnahamishwa. Kuna saa mnalala.
Dirishani wanakuja na mimina bia. Nyie walokole nyie, amkeni. Wali mnakaa kwenye nyumba, baada ya wiki wanageuza kichumba kimoja cha huko wanafanya kinakuwa baa. Acha, hamna chakula. Baba anasema nyumba za hapa hazitatufaa, tunangoja na nyumba za mbinguni. Nimekataa. Nyumba za hapa ninazitawala, ninazimiliki na mbinguni. Kuna mtu anatawalaga bila nyumba. Nendeni mkatawale sema sasa alikuwa na, yani unajua wale wazee wetu waliyeweka maisha kwa Yesu. Ndio maana injili ikafika ilipofika. Wangekuwa mwilini leo hao wazee msingekuwa hapa radio. Wangekuwa na michepuko. Wangekuwa wanawaza tu mashamba, maduka ya jumla mjini hadi wea. Nikuta mzee hayuko hapa. Walijikana na ilibidi wajikane kwa sababu ya injili. Babangu hamna simu, anaondoka anaenda kuhubiri simu, anasema injili. Mtoto anafia tumboni, mamangu akiwa analima, amelazwa hospitali, uchungu umeanza, akakumbuka sijamaliza kibarua, watoto wangu wanakula nini? Akarudi kulima. Mtoto akafia pale. Amekaa mochwari, hakuna mtu wa kumtoa, mpaka huyo Ingrid wenu akatoka Moshi mzungu. Ndio akaja wakatoa huyo mtoto mochwari, akaenda kazikwa. Baba hajui. Tukitembea tunaitwa walokole. Yule laiti mlokole, najificha. Mimi sio laiti mlokole. Babako alimwagiwa pombe jana. Lakini leo tumesimama sisi kuitetea injili. Waliachilia misingi. Leo tunasimama. Wale walikuwa wanajiita laiti mlokole, anakuambia niko hapa kanisa liko kwa njoo niombee. Kuna binti yangu amenishinda, mwanangu kijana amenishinda. Unaambia laiti mlokole yuko hapa, amemjia Yesu. Hey. Injili. Ndio maana mimi napenda injili. Maana najua injili ilipotoka. Baba anasema wanangu, tunalala na mahindi ya kukanga. Na yani vitu vigumu. Anakuja mtu mwenye mapepo usiku wa manane. Nakumbuka unakuta mama unapasogea sogea. Mtu ameshakemewa, amekemewa, hatutoki. Hatutoki. Na hatu, alafu naambia sogea, unalala naye. Na wewe. Unasema roho juu juu. Chakula kimefika mezani, watu wanaingia. Hao. Haleluya mchungaji, tumetoka huko Sanya juu mashua, tumekuja kwenye injili. Chakula chote kinaliwa. Mama anawaambia kalaleni. Ndio maana nioneni nikihubiri neno hapa Mungu. Kalaleni. Nilikuwa nachukia watu wakija. Nasema mambo na mambo gani haya? Nilikuwa na daftari la matusi, Mungu nisamehe. Natukana asubuhi mpaka jioni. Shetani alikuwa anataka kunivuruga, amenishindwa. Ndio maana nasimama kwenye madhabahu ya Bwana kwa ujasiri. Lakini Mungu akatubadilisha. Mdogo wangu amevuta bangi mpaka na miaka 35. Akageuza kule kwetu nyumbani kwetu ndio bangi inauziwaga. Mtu anakuja shambani anapita. Kumbe nyumba ya mchungaji ndio inauziwa baa. Sasa hivi ndio msaidizi mchungaji wa baba yangu. Siku nitaomba mumlete hapa ahubirie neno mtaelewa. Kuna yule jamaa mwingine yuko Mwanza anaitwa Benny William, kama nasikia nyimbo zake. I am somebody. Hey. I am somebody. I am somebody. Somebody in the Lord. Emmanuel. Ni ndugu wangu wanne. Alipita, sasa hivi ni mtumishi ambaye Tanzania inamsubiria. Wale tulioteswa, wale tuliodharauliwa, wale tuliohamishwa huku, kesho nahamia hapa, hamjapanga vitu havijaisha, mzee wa kanisa anafuata anambia unatengwa kanisani, hamisha hao watu. Kesho yake tunahama tena, hata magodoro hatujafungua. Mnakaa nyumba za wachawi, mnakaa nyumba ambazo zina mizimu, ambazo wachawi ndio wanafanyaga vikao. Sasa hiyo hata hamuelewi, na nyinyi mnatukana, wale mapepo yanawaingia kwa sababu si hamjaokoka. Watoto si mnatukana. Lakini huyu Yesu leo ametutengeneza. Amenitengeneza mimi. Amenitengeneza Yesu. Na hakuna kazi naipenda kama hii. Na sijuti kuzaliwa na mchungaji. Ndio maana nitafia injili. Nitakaa kwenye injili. Kwa kuwa kuna kizazi Mungu anataka kiinuke. Kizazi cha mashujaa. Kizazi cha wale wamjuao Mungu watatenda makuu. Kizazi kitakachotikisa kuzimu. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Na hapa kanisani kuna uamsho unapita, mtaamini mchungaji. Utakuja utakuta watu wamekaa wanalia wanaomba tu, yani wanasikia kuomba. Hii mikesha, mimi kanisani kwangu kila siku watu wanakesha. Sio kama nasema uongo. Yani wana moto wa kuomba. Yani hamna siku utaingia pale ukute watu wakeshi. Hicho nataka kiingie kwa watu. Unaona kitanda kinakataa. Nenda kanisani kalie. Nenda kaombe vijana. Nenda kapiga kelele. Piga kelele watu rimo sika inda reka saka tarababa. Iko mama mama. Kwa sababu vitu vinatoka vinazaliwa hapa. Sema vinazaliwa hapa. Kwenye tumbo la ndani, shika tumbo lako hata kama ni mwanaume.
Kama uombe ni mwanaume utakuwa mwanaume wa kawaida. Yesu mwenyewe alikuja kama mwanaume. Mungu mwenyewe anasema ni baba sio mama. Kwa hiyo tunawategemea sana, mtuonyeshe Mungu ndani yenu. Mwanaume ni kichwa cha kanisa, cha familia. Na Yesu ndio kichwa chako. Yesu hakuja kwa jinsia ya kike, alikuja kwa jinsia ya nini? Kwa nini? Kwa nini Adamu aumbwe wa kwanza? Mmebeba mbegu ya urithi. Rithisheni watoto wenu neno. Wanaume mkatoka msome neno kulikuwa hata sisi kama tunasema kwa ubaya. Kwa maana nyie mna neema ya kurithisha DNA ndani ya watoto. Ndio maana mtoto wa mlevi kuna saa anasikia gamu ya kulewa. Mtoto wa mzinzi kuna saa anasikia uzinzi. Si ni kweli? Unasikia ana hasira kama za babake, anapiga kichwa. Yaani babake ni hivyo hivyo. Mtoto wako anavyokufanania nje na ndani ukicheza ni hivyo hivyo. Tengeneza vistami. Yaani unavyoona mimi ni product of my father. Ndio maana wale wazee na waheshimu. Yaani nilishamwambia watu mafungu yangu ya 10 yote hata niende China ni wazazi wangu. Maana walinilea kiroho na kimwili. Acha wafurahie matunda ya kile walichokifanya. Anaambia wala siogopagi. Mimi ndio babangu ndio askofu wangu, sitaki kujua. Nyie mna askofu na FPCT, kwangu mimi babangu na mamangu ndio maaskofu. Na nimeona Mungu akinibariki. Nimeona Mungu akinikuza, akinionyesha njia. Akija pale babangu kanisani, akiona anafurahi, anasikia raha. Haleluya. Anasikia yale machozi, yale mateso, kule kumwagiwa pombe. Kuna sana kana sema Mungu nakushukuru, haikuwa bure. Umenizalia unyewe watoto watumishi mlioko hapa mtaulizwa. Nyie kalitu kimangulu mangulu. Mnafanya wazazi wenu walie waumie mpaka wanamchukia Yesu kwa sababu yenu, mtapigwa. Wala ungekuwa mtoto wa mlevi. Na kunaga kuzaliwa kwa bahati mbaya mahali. Unapozaliwa kwenye familia ya mtumishi maana yake kuna mbegu umebeba ya kikuhani. Lazima uishi kwa adabu zote na uishi na kusudi. Sio lazima uwe mchungaji, lakini mtumishi ni mtu yoyote. Kila aliyempokea Yesu amekuwa mtoto wa Mungu. Nendeni wote sisi ni wanafunzi, tunamtumikia. Kuna mtu amenielewa? Natamani ndani ya moyo wangu Mungu arejeshe kiu. Tunachosikia. Kiu, baba kiu. Kama unavyoumwa mwilini unakosa appetite ya kula chakula, hata ukipewa kuku, mimi sitaki kuku. Na kweli usikie hamu ya kuku, ndivyo unaweza kuwa na kirusi au ugonjwa wa roho. Bila sema roho ina ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuponya? Unaumwa rohoni, ndio maana usikie hamu ya kusoma. Usikie hamu ya kuomba, huo ni ugonjwa, lazima utafute dawa. Na leo nimekuja hapa na dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Nyinyi watoto wa siku hizi hamwezi kujua hizo nyimbo, wale wazee ndio wanazijua. Kuna mtu ananisikia, nasikia Roho Mtakatifu anasema anarudisha kiu. Uninyunyizie maji. Imba tu tukiwa yaani maanisha tu. Hebu maanisha tu. Maanisha tu mwambie Bwana. Rimo seka yanda. Rema seke terebo sika yana. Mwambie Bwana hujawahi kuacha ninyauke. Hujawahi kuacha ninyauke. Nagusa maiki tena. Sema tena ninyunyizie maji. Indarabosakatarabasika. Nasikia kuna maji yananyunyizwa, kuna maji yananyunyizwa hapo. Hili neno la Bwana kwa kila mtu. Lakini wale wachache ambao Mungu amekuja kusema nao, mwambie Bwana narudi, narudi, narudi. Narudisha mahusiano yangu na neno lako. Hebu weka mikono yako tumwambie Bwana. Nakupenda. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu nakupenda, nakupenda. Mnyunyizi wangu. Ebarabasika yana. Okasakatarabasa. Maanisha tu, maanisha tu. Kama mti chini ya maji. Mwambie Bwana ndivyo nilivyo leo, ndivyo nilivyo. Uache ninyauke. Hautaacha unyauke. Hautaacha unyauke. Sema